MBTV, dira ya maisha yako.
Hakika hapana shaka wamefaulu wale ambao kwamba watamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, unwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia annahyu, katazo lililokuja mtu kukataza antamanni almaut, kutamani kufa. Katazo lililokuja katika dini yetu hii tukufu ya kuwa Muislamu asifikirie sana kutamani kufa. Yeye ameamrishwa afikirie sana mauti. Akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kumbukeni sana kile kitu ambacho kwamba kinakata ladha ya maisha ya dunia. Mukumbuke sana mauti. Lakini vile vile baada ya kuambiwa jambo hilo, Muislamu anakataza asitamani kufa, tena hususan kutamani kwake kwa mitihani na balaa na mitingisho yanayopatikana katika dunia. Wakati ana dhiki na matatizo, wakati amechoka na maisha, anafikiria laiti mimi nife, sina raha ya maisha duniani. Hayo yamekataza ndani ya dini hii Muislamu kutamani kufa, tena hasa kwa mambo yanayopitika kwake ya kidunia. Na vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubashiria ya kuwa hizo ni miongoni mwa alama za kiyama, min alamati saati sughra, katika alama za kiyama ndogo ndogo ni pale mtu atakapofika mahali awe anatamani sana kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taqumu saa, katu hakitasimama kiyama, hakitakuja kiyama, hatta yamurra ar-rajul biqabri ar-rajul, mpaka mtu atapita juu ya kaburi la mtu mwingine, ama atapita kwenye kaburi la mtu, fayaqulu, atasema ya laitani makana, laiti mimi ndiye ningekuweko nafasi hiyo, laiti mimi ningekuwa ndiyo nimekufa, ningekuwepo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea hizi ni miongoni mwa alama za dalili ya kiyama, tena zile ndogo ndogo. La taqumu saa, hakitasimama kiyama, hata yamura rajulu biqabri rajul, mpaka mtu atapita kwenye kaburi la mtu, fayaqulu, atasema ya laitani makana, laiti mimi ndiyo ningekuwa nimefariki sehemu hii. Leo imefika hapo na watu wamefikia kiwango hicho, ndugu zangu, mpaka mawazo haya yanapomjia mwanadamu mara kwa mara, ndipo pale anafikiria namna gani aweze kujikata uhai wake na kuondoa maisha yake. Anafikiria namna gani mpaka ajiue kwa kupenda sana kutamani kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii anatuelezea ya kuwa ni miongoni mwa alama za kiyama. Je, mtu anapokuwa amekufa, huyo mtu sasa anakuwa amekwenda kupumzika? Na ndiyo maana akili za watu wengi wanaofikiria kujitoa uhai katika maisha yao, wanajua yeye akifa basi habari imekwisha. La, sio hivyo, sivyo unavyofikiria. Walau anna idha mitna turikna lakana mautu rahatan kulli hayyin, laiti engekuwa sisi tukifa basi tunaachwa hivyo hivyo, habari imekwisha, Lakana mautu rahatan kulli hayyin, ingekuwa mauti ni raha sana kwa kila yule aliyekuwa hai. Umechoka, unaona unahangaika na vibarua upati, unahangaika na lile ufanikiwi, unasumbuliwa, mtu anajua habari imekwisha. Walau anna idha mitna turikna, laiti ingekuwa sisi tukifa tunaachwa, habari imekwisha. Lakana, ingekuwa almautu rahatan kulli hayyin, ingekuwa ni raha na starehe kwa kila yule aliyekuwa hai. Walakinna idha mitna bu'ithna, lakini ndugu zangu katika iman, tukifa iko habari mbele ya kufufuliwa. Kufufuliwa ni lazima, na yoyote anayekataa kufufuliwa huyu ni kafiri, ametoka katika mila ya Uislamu. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbi'unna bima amilu wa dhalika ala Allahi yasir. Zama alladhina kafaru, wamedai wale waliokufuru, allan yub'athu, ya kuwa wao hawatafufuliwa. Qul, waambie sivyo mnavyofikiria, bala wa rabbi latub'athunna, na apa kwa Mola wangu mutafufuliwa, kisha mutalipwa yote yale muliyoyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, jambo hilo jepesi mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama kufa ingekuweko ni habari imeisha, basi ingekuwa ni raha, lakini baada ya kufa kuna kufufuliwa. Wanusal baada dha an kulli shay'in, lakini vile vile kuna habari ya kuulizwa kwa kila ulichokitenda duniani. Kila ulichokitenda duniani Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, ndugu yangu katika imani, kila ulichokifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote atakayefanya wema mfano wa punje iliyokuwa ndogo ama sisimizi ataiona, na vile vile kama ni shari vile vile ataiona. Sasa ndugu zangu katika imani, vipi leo Muislamu anaweza kufikiria kutamani kufa? Anatamani afe mpaka anafika kujiapiza yeye mwenyewe, bora mimi nife kuliko kuishi duniani. Shida ninazozipata, maradhi niliyokuwa nayo, matatizo niliyokuwa nayo, anatamani laiti yeye angekufa katika hali hiyo. Hili ni jambo lililokatazwa mno, hilo ni jambo lililokemewa katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza tusitamani kufa. Yani mtu anatamani jambo hili mara kwa mara katika bongo yake. Hadithi amepokea Abu Huraira katika Sahih Bukhari, an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la wala isisubutu, la yatamannayanna ahadukumul mauta, wala asisubutu mmoja wenu kufa. Asitamani kabisa, asijiapize kabisa, asizungumze ya kuwa na tamani tamani mara kwa mara kufa. Kwa nini? Imma muhsinan, ima yeye ni mwema, lazima awe katika watu wawili, imma muhsinan, ima yeye ni mwema, falaallahu an yazdada khaira, kama ni mwema basi aendelee kufanya kheri mbalimbali, afanye taa mbalimbali, azidishe katika wema wake. Kama ni mu'min asitamani kufa. Kwa nini? Imma muhsinan, imma akawa ni mwema, falaallahu an yazdada khaira, huenda akawa anazidisha kheri katika mema yake. Na la pili, wa imma musian, huenda akawa ni mtu muovu.
Hebu niambie, unatamani kufa na wewe muovu, ukifa unakwenda wapi? Si unatamani, unaomba kila mara na kujiapiza, basi ukifa unakwenda wapi? Unakwenda pabaya. Na ndio Mtume akasema imma musian, imma ukawa wewe ni mtu muovu, falaallahu an yastatiba, huenda ukatubia na ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya tokeo hilo. Hapa ndipo Muislamu anapofundishwa misingi mikubwa. Hii sheria ya dini kama inakataza Muislamu asitamani kujiua, kutamani kufa, je, yule aliyefikia daraja ya kujiua anakuwa na hali gani katika hii dini? Anakuwa na hali gani kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Man qatala nafsahu bishai'in udhiba bihi yawm alqiyama, yoyote ambaye kwamba atai yua nafsi yake kwa kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia hatari ya Muislamu kutamani kufa na vile vile akafikia mwingine kujiua. Man qatala nafsahu bishai'in, yoyote atakaiua nafsi yake kwa jambo lolote, fi dunia, duniani, udhiba bihi yauma alqiyama, ataadhibiwa kwa lile alilojiua nalo siku ya Kiyama. Umejiua na risasi na kujiua, basi utajiua hivyo hivyo ndani ya moto, utajiadhibia hivyo hivyo, itakuwa ndio adhabu yako. Unajishuti mara kwa mara tu, umejidunga kisu vile vile ndani ya moto wa Jahannam utakuwa unaendelea kujidunga kisu tu, na huko hakuna kufa jamani. La yamutuna fiha wala yahya, hakuna uhai ndani ya moto wala hakuna kufa, ni mateso tu. Ni jambo la kuumiza ndugu zangu katika imani. Muislamu asitamani kufa mara kwa mara, kwa sababu hili jambo ni baya sana. Na vile vile akafikia muda wa kujiua, basi ametenda dhambi baya kubwa kweli kweli. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anakataza mtu asijiue. Wala taqtulu anfusakum, wala musiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah ana huruma kwenu nyinyi. Vile vile waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulma, yoyote ambaye kwamba atafanya hivyo kwa uadui wa nafsi yake na kuidhulumu, fasawfa nuslihi nara, Allah anasema tutamdumbukiza na kumtia ndani ya moto wa Jahannam. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, hilo jambo ni jepesi mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia katazo la kujiua, ndiyo lile lile linampelekea mtu asitamani kufa. Mpaka mtu ambaye kwamba anajiua, basi moyo wake umezungumza sana, anatamani aondoke katika zile dhiki alizokuwa nazo. Ndugu zangu, juzi nilikutana na mzee mmoja hospitali. Allah mpe afya na mpambe na uzima. Yule mzee hawezi hata kutembea, kabebwa na kigari. Basi alipofika kwa daktari alimwambia maneno mazito mno. Anamwambia daktari, mbona hamueleweki nyinyi? Mbona hamunijali mie? Basi naomba chukua sindano ya sumu unipige, unidunge ili nife, habari yangu iishe, nishachoka mie. Subhanallah, angalia maneno kama haya. Mzee huyu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ampambe na uzima, amregeshee afya yake. Lakini angalia maneno haya mtu anayozungumza ni maneno mazito. Anamwambia daktari, chukua sindano nidunge tena ya sumu, si bora mimi nife kuliko kubaki na hali niliyokuwa nayo? Na raha gani tena ya maisha mie? Mbona nateseka? Si bora nife kuliko kubaki. Chukua sindano nidunge. Maneno yanawashangaza wagonjwa wenzake, anayazungumza huyu mtu ndani ya kinywa chake maskini. Huenda akawa hajui, huenda akawa amechoka na hali aliyokuwa nayo ya dhiki, ya maradhi, ya matatizo, ya upwekwe, ya shida iliyokuwa imwandama. Anaona hana solution nyingine ya kupata salama ila ni sindano ya sumu iingie ndani ya mwili wake, aondoke hapo hapo, aondoke duniani, aende huko mbele. Huko mbele yatajijua yenyewe. Ndugu zangu katika imani, ni hatari. Ni hatari Muislamu kufikia hali kama hii na kutamani mambo kama haya, kwa sababu sio mambo mazuri.
Ikiwa Muislamu hana budi ya kuwa naona bora nife, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Hadithi amepokea Anas ibn Malik, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya, la yatamannayanna ahadukumul maut, asitamani mmoja wenu kufa, asitamani kabisa miongoni mwenu mtu akatamani kufa. Min dhurrin asaba, kwa mtihani, madhara, malaa iliyomfika, asitamani kufa kwa shida iliyomfikia, kwa madhara yaliyomfikia, matatizo yaliyomfikia. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hana budi ila ni kutamani kufa, aseme maneno haya, Allahumma, ewe Mola wangu, ewe Allah, ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Allah nipe uhai maadamu uhai una kheri kwangu mimi. Huyu yuko taabani kwenye kitanda, hawezi hata kuenuka, anaambiwa sema maneno kama haya, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahyini, nipe uhai, ma kanat hayatu khairan li, ikiwa uhai una kheri kwangu mimi, Mungu nijalie na maisha niendelee nayo. Watawafani, Allah nichukue, niue, idha kanat alwafatu khairan li, kama kufa kwangu mimi ni bora kuliko kubaki. Kama kufa ni bora, Allah nichukue, na kama kubaki ni bora, Allah usinichukue. Hii dua mtu aiombe wakati ashakata tamaa, wakati maradhi, hana njia nyingine. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili amezungumza maneno na akaashiria wakati gani utamke maneno kama haya. Akataja lidhurri yanzilu bihi, mtu madhara yaliyomfika, mitihani iliyomfika. Wamal muradu bidhurr, je, yanakusudiwa madhara ya namna gani katika hadithi hii? Masaibu dunya wa humumuha, yanachokusudiwa ni misiba duniani, ni matatizo ya kiduniani. Usitamani kufa kwa ajili ya matatizo ya dunia, usitamani kabisa hamu za kidunia, na vile vile wahazunuha, na huzuni ya duniani. Fala yajuzu liabdi an yatamanna almauta, haifai kabisa kwa Muislamu wa uhakika na Muislamu wa kweli kutamani kufa bisababi lfaqri, kwa sababu ya ufukara. Usitamani kufa, usiwaze kufa kwa sababu ya ufukara na msongamano na mfinyango wa maisha. Usitamani shida, kazi ni ngumu, matatizo ya riziki yasikupelekee ukatamani kufa. Awil maradh, au maradhi, usitamani kufa kwa sababu ya maradhi. Awil adui, ama kukutana na adui yuko mbele yako unatamani kufa, usifikie huko. Vile vile au suil ahwali, ama hali nzito zinazokuandama, usitamani kufa ndugu zangu katika imani, katika hali hizo. Awil mashaku, ama mashaka yaliyokusibu na kukufikia, usitamani kufa ndugu zangu katika imani. Wa ghairi dhalika, na mengineyo katika hayo, min masaibi dunia, katika mitihani na misiba na balaa za duniani, usifikie kufikia hali kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, angalia mtu anapokatazwa asifike kutamani kufa hivi hivi rahisi rahisi kama anavyofikiria na anavyotamani, kwa sababu jambo hili si jambo zuri na jambo hili si jambo linalopendeza. Ndio Mtume anasema huenda mtu imma muhsinan fala'allahu an yazdada khaira, Huenda ukawa ni mwema, kuishi kwako ukazidisha kheri, ama ukawa ni muovu, fala'allahu an yastatib, huenda ukatubia na ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na yale ambayo kwamba yameweza kukufikia. Ndugu zangu katika imani, angalia mwelekeo huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha usiwe mwepesi wa kutamani kufa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafani bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Je, ndugu zangu katika imani, ni katazo la moja kwa moja mtu asitamani kufa kwa kila hali zote? La, bali kuna wakati mtu anaweza kutamani kufa. Bali kuna wakati mtu anaweza kutamani kufa, si kwa ajili ya mambo ya kidunia, bali ni kwa ajili ya dini, bali ni kwa ajili ya akhira. Ndugu zangu katika imani, hili sala, angalia Mama Mariam alayha salatu wassalam. Huyu mama yake Isa, wakati alipopata ujauzito alitamani kufa kwa sababu amepata mimba, na mimba ile hakuipata kwa mwanamume, bali alikuja kupewa bishara na Jibril, akamwambia tunakupa bishara ya kuwa wewe utapata ujauzito na utapata mtoto, na mtoto huyu anakuwa na cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mama akijiangalia tabia yake ilivyokuwa njema kwa watu, ni mtu amefungamana na ibada, wazazi wake wacha Mungu, yeye ni mcha Mungu. Sasa je, fikra ya watu itakwendaje kwake yeye? Amepata mimba, amepata ujauzito, ndio maana aliondoka katika ule mji, akenda akakaa kando kidogo mpaka alipozaa, ndio akasema maneno haya, yeye akitamani kufa. Alisemaje? Ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Alipopewa bishara akasema, alipofika wakati wa kujifungua na kuzaa akasema maneno haya, ya laitani, laiti yangu mimi, mitu qabla hadha, ningekufa kabla ya kupata hii mimba. Ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, laiti ningekufa kabla ya ujauzito huu na mimi nikawa ni katika wale watu waliosaulika kabisa moja kwa moja. Ndugu zangu, alipotamka maneno haya, haya maneno yanaashiria alitamani kufa, na Qur'ani ikathibitisha hivyo. Ndio maana anasema Imamu Qurtubi alipokuwa anazungumzia juu ya aya hii, anasema tamannatil Maryam alayha salam, alitamani mama Maryam sala na salamu ziwe juu yake, almaut, alitamani kufa, min jihati din, kwa upande wa dini, liwajhaini, kwa sababu mbili, ama kwa njia mbili. Ahaduhuma, mmoja wapo, annaha khafat an yadhunna biha sharrun fi diniha, alichelea isije dhana mbaya ikabebeka katika hii dini, kwamba wale wacha Mungu ndio waovu kuliko wote, hawa ni waovu na ndio wazinifu na ndio wabaya. Angalia, alikuwa amefungamana na ibada, anajifanya mwema kila mara msikitini, anasafisha msikiti, anahudumia msikiti, alafu leo anapata mimba bila ya mume. Huoni hawa watu walivyo waovu? Sasa anachelea hapa, itaama dini, itatukanwa dini. Dini gani anayoifuata huyo? Na wakati huo Mayahudi wanapiga vita.
Hebu niambie kungekuwa na hali gani? Ndiyo akasema ya laitani mitu kabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Alichelea dini isiweze kuchafuliwa, watuayar, vile vile kufedheheshwa, vile vile fayaftinuha, akaweza kuingia kwenye fitna kwa jambo hilo, bidhalik, kwa jambo kama hilo, ikawa ni fitna kubwa upande wa dini. Jambo la pili alilochelea huyu mama, lialla yaqa qaumun bisababiha, sije watu wakaingia kwa sababu yake yeye, fi buhtanin, katika jambo la uzushi, wa nisbatin ila zina, na kumzulia kwamba amezini na hajazini. Hajazini, lakini lengekuwaja akawa linafikiria ya kuwa atazuliwa, anafikiria hawa watu watabeba mzigo wa madhambi kusema nimezini na mimi sijazini. Ya laitani mitu qabla hadha, bora ningekufa kabla ya jambo hili. Wa kuntu nasiyan mansiya. Ndugu zangu katika imani, hapa ni kwenye dini. Mtu kwa ajili ya dini wakati wa fitna anaogopa sehemu aliyokuwepo, huenda yeye akapata fitna, ima akaingia kwenye shirki, ama akafa kwenye ukafiri, ama akafa ni asi, akaona hakuna njia ila muombe Allah amchukue. Basi hapo inaruhusiwa kwa sababu ya dini, si kwa sababu ya mambo yote ya duniani. Ndio maana ndugu zangu, anasema katika wema waliotangulia Sahal bin Abdillahi akizungumza maneno mazito, Tusturi rahimahullah anasema la yatamanna almauta illa thalath, hawatamani kufa isipokuwa watu watatu. Rajulun jahilun, ni mtu asielewa, mjinga. Watu wanapotamani kufa wanaingia katika gurupu tatu. Jambo la kwanza, rajulun jahilun, ni mtu mjinga, bima ba'da almaut, hajui atakayomkuta baada ya kufa, hajui kule mbele ana hali gani. Ndiyo maana anatamani kufa tu, na ndiyo pale mtu anakwenda kujiua kwa sababu anadhani mambo ni rahisi huko mbele. Mpaka mtu anafikiria kufa na kutamani kufa, hajui mbele yake kuna nini. Au rajulun yafiru min aqdarillah, ama ni mtu wa pili anakimbia kadari za Allah subhanahu wa ta'ala alaihi, juu yake anakimbia kadari ya Allah. Mungu amemkadiria maradhi, hataki yale maradhi, anaona bora afe. Anakimbia kadari ya Mungu juu yake. Mungu amemkadiria atapata mtihani labda wa riziki, anaona shida hii ya nini, si bora kufa. Huyu mtu anakimbia kadari ya Allah. Hawa wote bado wanaingia kwenye uovu. Na watatu, ndugu zangu katika iman, au mushtakun muhibbu liliqa'illah, ama ni yule mwenye kuwa na hamu kubwa na mapenzi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ndiye aliyesimama katika misingi mizuri, aliyekuwa na hamu ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili linakuja wakati mtu roho inakuwa inatolewa, wakati anakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa khiari, hebu bakia Mtume, uko tayari kubaki kuendelea kuishi duniani tukupe, ama unachagua kufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bar rafiqul a'la, mimi naomba nife kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati akiwa katika kitanda cha mauti anapewa khiari ya kubakia ama ya kufa. Mtume anasema nichukue, nende kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio Mtume za sallam akasema katika hadithi yake, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Yoyote atakayekuwa na hamu ya kupenda kukutana na Allah, basi Allah ana hamu ya kukutana na yeye. Yoyote ambaye kwamba hataki kukutana na Allah, basi Allah hana haja ya kukutana na yeye. Ni wakati gani? Wakati Mtume za sallam anatusimulia na Aisha alimuuliza, ewe Mtume, si sote tunaogopa kufa? Akasema ndio, lakini anapokuwa mtu ni mwema, wakati wa kufa analetewa bishara kule anapokwenda, basi anakuwa na tamani ya kwenda kukutana na Allah. Na wakati mtu ni muovu, anapopewa Bishara mbaya huwa hatamani kufa kwenda kukutana na Allah. Basi vile vile pia Allah ana haja ya kukutana na yeye. Ndugu zangu, hii mitihani duniani ipo, lakini isifike mahali mtu akakata tamaa kabisa, akawa yeye anaona haiwezekani. Lazima unapoishi duniani ujue kuna mambo mawili yanakufata. Yahya almu'min baina al-amrayni ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anawalipa wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Hizi hali mbili unaishi nazo, ukiwa kwenye neema na kupata riziki na uzima na afya, mshukuru Allah. Vile vile ukiwa katika mitihani na balaa, fanya subra. Zote hali mbili hizi ni kwako wewe ni khairi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa ridallahu an khulafa al-arba Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an kulli sa'iri sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma ahbib ilayna al-iman wa zayyin fi qulubina wa karri ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat innaka qaribun mujibu da'awati ya qadhi al hajat wa ya rafi'u darajat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ikiwa vitabu ni mabustani wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.